Alikuwa tumaini la mbele kwamba hatuna imani kwa habari ya mambo yatarajiwayo. Maana ndiyo imani, kuwa na uhakika kwa mambo yanayokuja. Tunaishi sasa hivi kwa ajili yanayokuja sasa hivi. Nguvu inayokufanya ukae wewe sasa hivi, nguvu inayokufanya usijiue, nguvu inayokufanya wewe uendelee kujipa moyo hata unapopita kwenye majaribu, ni kwa sababu na imani kwa habari ya kesho. Hebu wenye imani kwa habari ya kesho waseme amen. Unapopoteza imani kwa habari ya kesho, unapoteza nguvu ya kuishi sasa hivi. Unapopoteza imani ya kesho sasa hivi, utapewa injili nyingine nyingine. Utasikia jiue, kunywa sumu, kajitose baharini, jinyonge, kataa kula. Kuna bwana mmoja nilipata taarifa, mama mmoja alipiga simu, mchungaji, naomba maombi. Nikamwambia nini shida? Mme wangu anasema ameniahidi mpaka afe, na kufa kwake amesema ajinyongi na kamba, hanywi sumu, hivi amegoma kula hii siku ya sita, amekaa tu ndani, hataki kula, na anakwambia nakufa hivi hivi, unaniona mimi nakufa siri siku ya sita hiyo. Jamaa aliweza hata kutembea, linataka life. Sio anashindwa kula kwa sababu amefunga, elewa, anataka afe kwa njia hii, kama wale wa kina Mackenzie kule Kenya. Ambia funga mpaka unakufa. Sasa bora hivyo. Sasa huyu yeye amegoma, kunataka afe, njaa imuue. Chakula kipataki ili kwamba aondokane, akwepe majukumu ya familia, afe. Kwa hiyo amepoteza tumaini kwa habari ya kesho. Lakini katika kuongea na familia ile nilitambua kwamba baba yule mambo yake mengi yameharibika, na nadhani kwamba mke wake amehusika kwenye kuharibu mambo yake, kwa anataka afe. Unapoona kuna jambo linalokuvunja moyo, kuna mtu anakuvunja moyo kwa habari ya kesho, ujue anakuondolea nguvu za kuishi sasa hivi. Unavyopoteza tumaini la kesho sasa hivi, wewe uko kwenye hatari ya kupotea. Mnanielewa vizuri eh? Mgonjwa, mgonjwa, mgonjwa. Kwa nini yeye mgonjwa anaendelea kuomba dawa tu, hata kama haponi anaomba dawa tu. Jamani, naombeni msiache kunitibu, msiache kunihudumia. Anaendelea kuomba tu, kwa sababu kwanza anaamini yumkini kesho ataamka, atakuwa salama. Lakini akijua kwamba siwezi kupona, anakataa hata dawa. Sitaki mendelee kunichoma sindano mimi, sitaki, maana ameshajua kesho haamki. Amepoteza nini? Tumaini. Amepoteza tumaini. Unapopoteza tumaini kwa habari ya kesho, unakosa nguvu za kuishi sasa hivi.